AyoTV na millardayo.com inakuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2017. Karibu sana upate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na janga jingine kwa Mbowe, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi kuna habari ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi inasema wabunge waliosimamishwa walivyojipanga kwa gia mpya. Lakini pia gazeti la Nipashe kuna habari inasema kanisa la piga marufuku ndoa wanawake waliozaa. Lakini kabla tujaanze uchambuzi huu wa magazeti, tuungane na ripoti yetu wa nguvu Millard Ayo kutoka GSM Mall.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Yes, ni mambo hayo kutoka GSM Mall. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema janga jingine kwa Mbowe, serikali yampa siku 14 vinginevyo kufunga hoteli yake ya Ishi Machame. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema miezi takriban mitano tangu aondolewe Billicanas, siku moja tangu serikali mzuie asiendelee na shughuli za kilimo katika shamba lake. Jana tena mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amepewa siku 14 awe amelipa kodi inayokadiriwa kufikia shilingi milioni 13.5 ya hoteli yake ya Ishi iliyopo Machame mkoani Kilimanjaro, vinginevyo itafungwa. Uamuzi huu mpya wa serikali wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro umekuja ikiwa ni siku moja tu baada ya mkuu wa wilaya hiyo Gelasius Byakanwa kutangaza kusitisha shughuli za kilimo katika shamba la Veges yanalomiliki Mbowe kutokana na kile alichosema kuwa lipo ndani ya chanzo cha maji ya mto Weruweru. Takriban miezi mitano iliyopita, shirika la nyumba la taifa NHC lilivamia na kutoa vitu vyote katika jengo maarufu la Billicanas lililopo mtaa wa Mkwepu na Makunganya, Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jana baada ya kutembelea hoteli ya Ishi, mkuu wa wilaya ya Hai Byakanwa alisema amepata taarifa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kuwa Mbowe amekwepa kulipa kodi ya huduma ya biashara kwa takriban miaka mitano iliyopita. Alisema hali hiyo imesababisha halmashauri kushindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato, na hivyo Byakanwa alisema serikali ya awamu ya tano imelenga kukusanya mapato ili iweze kutekeleza majukumu yake ikiwemo kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Alisema kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita mbunge huyo ambaye ni mmiliki wa hoteli hiyo iliyopo kijiji cha Nshara hajawahi kulipa kodi ya huduma licha ya kuandikiwa barua Januari 21, 2016 ya kumtaka kulipa kodi hiyo ambayo hakuijibu. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema Anglikana Dar yazidi kupasuka, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema sasa ni dhahiri hatua ya askofu mkuu wa kanisa la Anglikana nchini Dr. Jacob Chimedela kumvua wadhifa wa askofu mkuu wa Dayosisi ya Dar es Salaam Dr. Valentino Mokiwa umezidi kulipasua kanisa hilo. Jana viongozi wa kanisa hilo Dayosisi ya Dar es Salaam walitoa taarifa kwenye vyombo vya habari wakisisitiza kutomtambua Askofu Mokiwa. Si hilo tu, mapambano ya pande mbili zinazopingana juu ya mwezi huo yalionekana waziwazi jana baada ya kuvunja kwa taarifa ya Askofu Mokiwa kutaka kufanya mkutano katika kanisa la Ilala Dar es Salaam, na hivyo kila upande kuita polisi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine zinasema uchaguzi mdogo kipimo cha kwanza baada ya 2015, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema sakata la ruzuku ya kafu la toa BOT TAKUKURU, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia JPM ni yule yule, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 7. Na pia kuna habari ya kimataifa inayosema Trump atangaza mwelekeo mpya wa dunia. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Mtanzania, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wabunge waliosimamishwa walivyojipanga kwa gia mpya, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi inasema Wabunge wanane waliokuwa wamesimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda na makosa tofauti wanatarajiwa kurejea kwenye chombo hicho cha kutunga sheria mwishoni mwa mwezi huu baada ya kumalizia kutumikia adhabu zao, huku baadhi yao wakiahidi kuendeleza moto wa bajeti. Wabunge watano kati ya hao waliopigiwa simu wamesisitiza kwamba wataendelea kubainisha jinsi bajeti iliyotengwa na serikali wakati wanasimamishwa ilivyo na changamoto za utekelezaji wake. Mei 2016 bunge kupitia kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ilipitisha azimio la kuwasimamisha kuhudhuria vikao vya bunge baadhi ya wabunge wa kambi ya upinzani waliodaiwa kufanya vitendo vya vurugu ndani ya ukumbi na kudharau mamlaka ya spika Januari 27, 2016. Wabunge hao ni Zitto Kabwe Kigoma Mjini, John Heche Tarime, Halima Mdee Kawe, Tundu Lissu Singida Mashariki, Pauline Gekul Babati, Godbless Lema Arusha Mjini na Esther Bulaya Bunda, ambao adhabu yao ilitokana na kitendo chao cha kupinga msimamo wa spika kuhusu bunge kuonyeshwa live. Wabunge wengine waliokuwa wakitumikia adhabu ni Saidi Kubenea Ubungo, James Milius Simanjiro na Joseph Mbilinyi Sugu Mbeya Mjini. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine tukiangalia kwa undani zaidi inasema biashara ya magari sasa kaa la moto, na habari hii inasema wakati fulani rais wa serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete aliwahi kusema ongezeko la foleni za magari jijini Dar es Salaam ni uthibitisho tosha wa maisha bora. Alitoa kauli hiyo wakati wa hafla iliyoandaliwa na CCM mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya kumpongeza kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi mwaka 2010. Wakati huo biashara ya magari ilikuwa imeshamiria na wafanyabiashara wa eneo hilo walikuwa wakitengeneza fedha nyingi, huku yadi za kuuzia magari mengi yakiwa ni mitumba. Lakini hali imebadilika katika kipindi cha muda usiozidi miaka miwili. Wauzaji wa magari sasa wanalalamikia biashara kudoda na wengine wanafikia hata kufunga biashara hizo kutokana na kukauka kwa wateja. Ukitaka kujua biashara imeshuka katika mauzo hivi sasa, tukiuza gari mbili kwa mwezi tunashukuru Mungu, alisema Sadiki, meneja wa kampuni ya JJ ambayo yadi yake iko eneo la Makumbusho Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mfanyabiashara huyo aliyejitambulisha kwa jina moja alisema kabla ya kipindi cha sasa walikuwa wakiuza hadi magari 6 kwa mwezi, na hali kama hiyo kwa kampuni ya Mshale Commission Agent ambayo kwa kipindi chote cha kuanzia mwishoni mwa mwaka jana imeuza gari moja tu. Uingizaji wa magari kupitia bandari ya Dar es Salaam ulipungua kwa asilimia 10.8 katika kipindi cha miezi 7 hadi kufikia Septemba mwaka jana, kwa mujibu wa gazeti la The Citizen lililoongea na mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka ya mapato Richard Kayombo. Na tukiangalia pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari tunasema kanisa la piga marufuku ndoa wanawake waliozaa. Kutokana na uamuzi huo, kuanzia sasa wataruhusiwa kukaa madhabahuni na kufunga ndoa akiwa wamevaa shela. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili linasema Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limepiga marufuku kuanzia sasa ufungishaji ndoa madhabahuni kwa wanawake waliozaa. Aidha, kanisa hilo ambalo ni moja ya mawili makubwa zaidi nchini limepiga marufuku pia wanawake wenye ujauzito kufunga ndoa madhabahuni kwa maelezo kuwa kufanya hivyo ni kukiuka maandiko ya Mungu. Kutokana na uamuzi huo wa kanisa, kuanzia sasa wanawake wenye sifa hizo hawataruhusiwa kukaa mbele ya madhabahu na kufunga ndoa wakiwa wamevaa shela. Badala yake, imeelezwa ndoa zinazohusu wanawake maharusi wa namna hiyo zitafungwa katikati ya ibada ya kawaida wakiwa wamekaa na waumini wengine. Kanisa hilo limesema wanawake waliozaa au kuwa na ujauzito watatakiwa kufanya tendo la kubariki ndoa bila kuvaa shela jeupe. Na kwa mujibu wa tangazo lililosomwa katika sharika mbalimbali za KKKT Jumapili iliyopita, ni marufuku wachungaji kuendelea kufungisha ndoa kwa waumini ambao wameshazaa na badala yake wabariki ndoa yao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Na habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema CCM kafu vijembe dimani, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema majeruhi mgodini alilia milioni 600, TAMISEMI jika tathmini foleni, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 7. Lakini pia daktari matatani kisa saini, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Njia 32 za panya mpakani ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Na pia kuna habari ya kimataifa inayosema wasomi waona fursa msimamo wa Trump, hii ndio Yanga mwendo kasi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema ulinzi mkali uchaguzi mbunge madiwani 20, wapiga kura 9280 wa dimani watengewa vituo 29, 134,705 kutumia vituo 359 kuchagua madiwani bara. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa Pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema atupa kichanga chooni kuokoa ndoa, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Na tukiangalia kwa undani zaidi habari hii inasema matukio mawili ya mama kutupa vichanga chooni baada ya kujifungua yametikisa katika wilaya Sikonge na Shinyanga, huku katika tukio la wilaya Sikonge mama akichukua uamuzi huo ili kulinda ndoa isivunjike baada ya kupata ujauzito nje ya ndoa. Katika tukio jingine, mtoto siku moja mwenye jinsia ya kiume amekutwa ametupwa kwenye tundu la choo la kanisa la African Inland Tanzania AICT lililopo Kitangire manispaa ya Shinyanga na kutofahamika mara moja mtu aliyefanya kitendo hicho. Kutoka Sikonge inaelezwa kuwa polisi wilayani humo mkoani inamshikilia mkazi wa kitongoji cha Ukanga katika kijiji cha Sikonge mjini Paulina Musa mwenye umri wa miaka 21 kwa tuhuma za kumtupa mtoto aliyejifungua kwenye shimo la choo. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Sikonge Mselemu Maulidi akizungumza na waandishi wa habari alisema kwamba tukio hilo ni la Januari 19 saa 10 usiku katika kitongoji cha Ukanga wilayani Sikonge. Maulidi alisema mtuhumiwa Paulini Musa alishikwa na uchungu majira ya usiku wa saa 10 ambapo alitoka nje na kumwacha mume wake akiwa amelala ndani, lakini baada ya muda alirudi ndani. Mwenyekiti huyo alibainisha kuwa akiwa ndani alimweleza mume wake Saulo Kaombe kuwa mimba aliyokuwa amebeba imeharibika, huku akimwomba ampeleke hospitali akatibiwe, ambapo mume wake alikubali kumpeleka. Alisema akiwa hospitali ya wilaya, mama mmoja ambaye hakutaka jina lake liandikwe kwenye gazeti alikwenda kujisaidia katika choo cha jirani yake, ambapo alisikia kichanga kikiwa kwenye shimo la choo kikilia. Kutokana na hali hiyo, alitoka haraka chooni na kuomba msaada kwa majirani ambao walifika katika choo hicho na kuamua kukivunja na kukikuta kichanga hicho kikiwa kimewekwa kwenye mfuko wa saruji uliokuwa tupu. Baada ya kukitoa kichanga hicho, alikipeleka katika hospitali ya wilaya alipokwenda kutibiwa mama wa kichanga hicho, na alipomhoji alikiri kujifungua na kukitupa kichanga kwenye shimo la choo, jambo ambalo baadhi ya kina mama liliwakera na kuanza kumtembezea kipigo mama huyo, huku baadhi ya wananchi wakituliza ghasia hizo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema Spika aridhia Dr. Possi kujiuzulu ubunge, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema waziri mkuu amesema serikali imetoa bilioni 1.4 kwa ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Njombe. Habari ya kimataifa ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo inasema rais mpya wa Marekani ameanza kazi kwa kutia saini ya amri inayolenga kufanya mabadiliko kadhaa. Na tukiliangalia pia gazeti la Majira kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari kubwa inayosema CCM wafunga kampeni Zanzibar kwa kishindo. Rais Shein asema anaihurumia CUF, asisitiza Wazanzibari wamechoka kudanganywa. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema Lowassa waangukia marais wastaafu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amewataka marais wastaafu Benjamin Mkapa na Rais Ali Hassan Mwinyi kumaliza siasa za maneno ya chuki, kibaguzi ambayo yameanza kuwagawa watu kwa itikadi za kisiasa. Akihutubia wananchi kwenye mkutano wa kampeni za udiwani ya kata Isagehe halmashauri ya Kahama mjini juzi, Lowassa alisema sasa kumekuwepo siasa za maneno ya chuki, kibaguzi ambayo yameanza kuwagawa watu na kuwataka marais wastaafu kuingilia kati kuyamaliza. Lowassa alisema siasa za sasa zimeanza kuwa na maneno yanayochochea chuki na kubaguana kwa itikadi ya chama, hali ambayo inaweza kubomoa umoja na mshikamano wa taifa uliopo na kuwataka marais wastaafu kuingilia kati kumaliza hali hiyo. Ni habari hiyo ambayo inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira zinasema Rais wa Uturuki kuanza ziara nchini leo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini Spika Ndugai awasilisha taarifa za kujiuzuru Possi kwa Magufuli, kivumbi cha uchaguzi mdogo bara Zanzibar leo. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga ichapa Ashanti. Ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema na ni kutoka kubaki, Dr. Possi akoleza joto la mabadiliko ya baraza la mawaziri, ambapo katika habari hii kuna mawaziri ambao wameorodheshwa kuwa ni Magembe, Mwalimu Muhongo, Mwijage Kairuki, Kigwangalla, Tizeba Lwenge, Manyanya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Maalim Mbowe waionya polisi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 5. Lakini Lowassa wabeba machifu ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mzozo ruzuku kafu hatua kwa gavana Ndulu, na pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga Sport Club ya tuma salamu FA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mbowe majanga tena baada ya Bilkanazi sasa afutwa kijijini kwake, hapo siku 14 kulipa deni la miaka 5 la hoteli yake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema wasichana 72% washiriki ngono kabla miaka 18, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia Ndugai athibitisha kujiuzuru kwa Posi, Lowassa aona ugumu kumtambua JK. Lakini pia kuna habari inasema Rais wa Uturuki kutua nchini leo kwa watu Rais wa Uturuki kutua nchini leo na watu 150, Mbilikimo alioa mke mrefu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 24. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga inakulaga tu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Sport Leo, ambapo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Yanga Mafia yaingia vitani usajili wa Okwi Simba, matajiri wa mpandia dau atue Jangwani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema mechi tano kuipa ubingwa Simba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini Yanga ifanyizia mauaji ya Shanti, Simba polisi da kuumana leo, ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema umoja wa suka upe mastreka watatu Msimbazi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia ulimwengu huyo Hispania, Azamu inasema bado mnachonga, Himid Mao anawasikia. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari unasema usijali, Zidane amkingia kifua Ronaldo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema Swansea wa Liverpool, Rooney aiokoa Man United, lakini pia Wenger asema kila mechi kwetu sasa ni fainali. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa urefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Gazeti la Sport Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Kichuya tamka yamemkuta makubwa, adai Yanga Azam zinachangia kumharibia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Sport Leo. Yanga yapiga 4G kombe la FA, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema ubingwa Simba Yanga upo hapa. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Man United wanavyoitawala dunia kitajiri, Liverpool majanga, Rooney aibeba Man United. Lakini pia kuna habari inasema Claudio Bravo ana wakati mgumu Man City. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sport Leo kuna habari inasema Liverpool majanga, Rooney aibeba Man United, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi. Man City katika kashfa ya dawa. Lakini pia kuna habari inasema Marseille yatuma ofa kwa Payet. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Sport Leo. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.